Na hii ni gari yako?
Gari yake anayo haya.
Serious kabisa, hii ni gari yake.
Huyu ana mafuso, malori, mameli, huyu ni tajiri. Watu wanasema sui nani sui na huyu ndio bosi.
Okay, haya. Naombeni mnipishe. Nipisheni.
Nani kachichua?
Naombeni mnipishe, nataka kutoka.
Kumbe gari yake huyo.
Nataka nitoke.
Saa ngapi sasa hivi?
Sasa hivi ni saa 6:30.
Yaani nini nikwambia kitu? Haya maisha. Mimi ni ustazi nimesoma. Lakini nitauza hata nguruwe ili nitoboe ya maisha ndugu yangu.
Ah?
Maisha yamekuwa magumu ili kani mimi. Yaani watu wana hela wana magari. Mimi Uislamu umeniponza sasa hivi mimi nitauza hata nguruwe ili nitoboe kimaisha. Yaani na umri wangu huu mwisho 80,000 kuishika maisha yangu yote.
Wewe.
Mwisho 80,000 na penyewe nilikuwa nachangisha hela za msiba nikakimbia na hela. Nikakimbia na hizo hela.
Mimi zangu mwenyewe kushika mwisho 20,000.
Mwisho wa maisha yako.
Angalia mtoto huyo. Anapiga moja moja dim light.
Huyu anaitwa Kibibi mtoto wa Zakaria.
Nani?
Kibibi wa Zakaria mwenye mabasi.
Yule mwenye madalodalo.
Huyu mtoto wanaume wote wamemtafuta wamemshindwa. Akatoka Uingereza kupiga elimu. Masters zimesimama pale.
Wewe. Wewe.
Wewe utamuweza yule?
Mimi namtako.
Wewe ulikapataka kale kadada kale huyu Kibibi.
Mimi namtako.
Huyu wewe una shilingi ngapi unaenda kumpa?
Mimi namtako.
Unajua English kwanza?
Kiingereza kwani naongea kila wote muda wote.
Huyu anaitwa Kibibi, mtoto wa bosi, mtoto wa Zakaria.
Ah? Bwana mkali sana.
Kuna vitu vingine waachie watu wenye hela wasomi huko Marekani. Sasa wewe bambo una nini wewe Kibibi? Wewe tutakaa na hivi mama ntilie hivi.
Huyu mtoto kanichanganya sana bwana. Mimi hebu nielekeze unapo huku kaende wapi?
Hapo nahisi kama pale kuna ndugu yake, nahisi kama anaendaga pale dukani kuna ndugu yake.
Ah, pale. Bwana wewe twende kwa tukamnyatie nyatie tukusugusugu karibu tukimuona tunazugi chochote. Wewe ni pambi mimi.
Hivi bambo, hebu subiri, hebu simama. Hivi huyo mwanamke wewe unaona kabisa unaweza kumpata Kibibi?
Sasa mimi niogope nini? Mimi natumia principles za jogoo.
Ah, hapa.
Jogoo unakimbiza tu, hamna makubaliano hamna, wewe unakimbizwa.
Siasa ya mapenzi. Ah, siasa ya mapenzi. Kama ni siasa ya mapenzi inawezekana.
Sasa mapenzi yote na mipambo. Unakimbiza na kijio.
Haina tatizo wala.
Halo kibibi.
Huyu ni Kibibi.
Ndio.
Mtoto mzuri, mtoto wa mzee Zakaria.
Nimemuoni wala si cha kunisimulia.
Utamweza?
Kwa nini nishindi kumweza?
Wewe kapuku ndugu yangu, una kitu.
Nishindi kumweza kwa nini?
Kwa nini?
Ah. Sasa wewe hapo ninatakiwa wewe unipige mimi tagi, unisifie mimi.
Bambo bambo hilo lina tatizo.
Umuingize mkenge yule kibibe.
Mimi nitakufagilia. Sasa je, ndo kasema nipe laki.
Ndio.
Utatoa wapi sasa hivi? Yule mtoto wa bosi unajua.
Ana kawaida hiyo.
Ah, hiyo mimi sijui lakini si unajua watoto wa kike.
Usinitishe. Wewe nisifie tu.
Haina tatizo.
Wewe niiti bosi si nini?
Basi fanya haya, basi fanya hivi, Mungu nisaidie.
Mungu Baba nisaidie kibibi aje kwangu. Kibibi anatembea vizuri sana kama sana.
Mungu akusaidie Zina. Zina.
Kwanza nitukwambie wewe sema mimi na migodi.
Hiyo haina tatizo.
Na mgodi ya nini?
Magorofa, magari.
Magorofa.
Mimi nitakupamba.
Ndio. Kwanza itakuwa vizuri. Yule lazima nipambanie. Unajua bwana, mwanamke mzuri sio kusema kwamba ni mwanamke mzuri hela. Sio mwanamke tu ajidai tu kujidai hana hela. Huyo ana mpango wote.
Mambo bibi ni kisu yule mtoto.
Umeona?
Ni kisu.
Umeona kazi?
Yaani kile ni kisu kinakata kile. Yaani ile shape yake ndio nimeiona sasa kama alivyozaliwa uchi ule ndio umekamata ule mshepu ile unaoangalia ule mshepu.
Ndio. Ndio.
Wow.
Huyo anakuja. Wewe mimi najifanya gari yangu shamba
Sasa bosi, wewe bosi unajua wewe ni bosi?
Eh. Yeah, of course.
Bosi wangu. Sasa bosi, ule mgodi wa nani wa Geita ule ambao umewajiri wale watu. Wewe unawalipa shilingi ngapi kwa siku?
Ah, kwanza bali kuna wafanyakazi 200.
Samahani, nenda hivi kidogo. Nikufute gari yetu.
Futa vizuri gari yangu.
Ah, sasa bosi. Nataka kuniambia Ubungo Plaza lile jengo lile. Kule kwa juu umepanga rosheni nzima. Umepanga shilingi ngapi pale?
Habari za saizi jamani?
Ah, salama tu kibibi, habari yako?
Safi. Vipi kaka?
Vipi kibibi?
Shwari.
Za siku nyingi.
Salama.
Mbona umependeza hivi?
Maisha tu. Vipi?
Hata mimi mwenyewe nimebadilika hivi.
Mbona mko hapa? Vipi?
Niko na boss, tajiri wa matajiri.
Wewe ndio bosi wako?
Akifa huyu ndo anasababisha niishi mjini kwa ajili ya boss. Huyu ni kitambi.
Na maana huyu ndio bosi wako.
Huyu ndio boss wangu anaoniweka mjini.
Gari hizi ninazo tano.
Unazo hizi?
Hii gari.
Huyu ana hela.
Tano.
Kuna hela hapa.
Tano.
Unamkataa bosi. Wewe kibibi, hata kama kwenu kuna hela, hapa kuna hela zaidi. Ana fuso, ana migodi.
Huyu.
Yaani huyu ndo boss. No, na pendi wanawake, ukiona kampointi mtu, biashara imeisha.
Nilikuwa nategemea.
Mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Huyu ni bosi wa hapa au bosi wa hii gari au bosi wako wewe?
Ah, huyu ni mtu aliyoajiri wafanyakazi zaidi ya 500. Ila mimi ndo niko naye karibu.
Oh.
Boss.
Anatokea wapi huyu?
Huyu ni mtu wa migodi huko nani? Huko.
Nimepata habari zako, ulikuwa Uingereza.
Ndio.
Na mimi nilikuwa London.
London. Wow, London ni sehemu gani?
Unasema
London ni sehemu gani ulikuwa?
London. Nilikuwa London Gypsum.
Gypsum. Hapa siku kutakuwa kijijini sana, sipafahamu kwa kweli.
Sasa bosi, kama kawaida.
Hapa hapa tauni pale, sema tu hujazunguka sana.
Ah, okay.
Mimi nazunguka London kama Buguruni.
Nimesema hivi. Mgonjwa wangu milioni 5, milioni 5 mgonjwa yule.
Kweli?
Nilikuwa naomba unipe milioni 5 nakuomba.
Milioni 5. Milioni 5 tu. Nitakuwa milioni 10.
Ukifa uozi bosi, unuki ili fuvu halitapasuka. Hai mabosi la Tanzania hapa.
Kwa hiyo huyu ndio bosi wako. Na hii gari ni yako.
Sio mimi, tupo wengi, anaajiri watu wengi.
Na hii ni gari yako.
Gari yake anayo haya.
Serious kabisa, hii ni gari yake.
Huyu ana mafuso, malori, mameli, huyu ni tajiri. Watu wanasema sui nani sui na huyu ndio bosi.
Okay, haya. Naombeni mnipishe. Nipisheni.
Nani kachitua?
Naombeni mnipishe, nataka kutoka.
Kumbe gari yake huyo.
Nataka nitoke.
Kumbe gari yake.
Gari yako una gari wewe. Alafu bosi wa nini?
Unaona? Unaona? Umenifanya mimi bwege sana. Mimi sina utoto kama huu. Tunapanga dili, wewe kumbe umfahamu vizuri huyu. Kumbe gari yake. Si tumeumbuku namna hii. Tumeumbuku namna hiyo. Unafanyaje namna hii? Na wewe mwenyewe umeona leso yako imechafuka buli. Ah, nenda kafue leso. Nenda kafue leso. Mimi sijui nifanyeje yani.
Vipi?
Samahani dada. Hivi naomba nisaidie 2000 bwana.
Wewe mzee. Hivi unajielewa kweli? Mara ya kwanza umesema hii gari yako una magari wewe tajiri. Sasa hivi unaniambia nikupe pesa tena 2000. Mimi nikusaidie 2000 wakati una hela? Umechanganyikiwa eh?
Napungukiwa kidogo.
Katafuta watu wengine sio mimi.